Tazama An-Nisaa TV.
Haya mama, kama nilivyotangulia kukuambia, sisi An-Nisaa Media si ati tuna uwezo sisi wa kusaidia watu, japo shughuli yetu sisi ni kuangaliza na kuangaza matatizo, na matatizo baada ya kuyangaza, tuna rafiki zetu, tuna wafuasi wetu, wapenzi wetu na wengine ambao wanapenda kufadhili na kusaidia mambo kama haya. Ndiposa sisi tunakuja kama hapo, tunaeleza shida za mtu, alafu tunamuomba yule mfadhili aje asaidie mwenyewe, ama aje ajionee mwenyewe, ama jaribu kila mbinu ili msaada uweze kuwafikia watu kama nyinyi. Sasa kama mamangu, sema changamoto yako ni ipi wewe?
Changamoto yangu mimi ni huu udhaifu nilionao, presha ya kichwa mpaka macho yakazimia, na mimi sina msaada wote, sina kazi yoyote. Sasa mimi ninakaa tu hivi, naomba Mungu ili nipate msaada kama nitapata, kwa sababu sasa saa hii siwezi kujihangaikia na niko na watoto wanasoma, hata sijui nifanye nini.
Haya, basi jamani, kama mlivyosikia mamangu hapa asema yeye ana matatizo ya presha ya kichwa, si ndivyo? Presha ya kichwa hivyo ndio imeweza kumsukuma mpaka akaweza kupoteza kuona, kwa hivyo ana ulemavu wa kutoona, sivyo? Sasa na ako na jamii ambayo anaihudumia, na kwa ulemavu ambao ameupata inamsukuma kuwa hawezi kuisaidia ile familia yake kwa ukamilifu. Kwa hivyo anaomba msaada wa aina yoyote, kama kuna msaada wa aina yoyote muweze kumsaidia naye aweze kusaidika. Sisi kama An-Nisaa TV tuwaomba ndugu wapenzi, tuwaomba ndugu wafadhili muweze kuangazia jambo hili na ili aweze kupata msaada wake. Mama, tuombe Mwenyezi Mungu, Mungu ndiye anayesaidia, sisi wanadamu ni sababu. Na Mungu ataleta sababu yake na ataleta watu wake na atatuma watu wake, watasaidika mamangu. Sawa?
Sawa.
Mama, sisi tumeshukuru sana kwa nafasi yako. Tuko tuomba ruhusa ya kwenda mama.
Sawa, nashukuru.
Sawa, mamangu leo, amin. Leo hatukuba chochote, hatukuba chakula, nguo wala chochote. Ni ziara ya kutembea tu, lakini tulitamani sana tungekuwa tuna kitu angalau tukakuachia mamangu, lakini tuombee Mungu.
Unatazama An-Nisaa TV.